Umeamka? Oho. Alo daktari. Njoo tena mtizame hali yake maana ameamka kalala tena. Kama kawaida, hakikisha unakuja peke yako, hakuna mtu anayekuona. Okay.
Namfahamu huyu demu. Ni askari polisi. Nilishamalizana naye ila sijui ni kwa nini anaendelea kunifuatilia. Ila kwa kuwa kaamua kunifuatilia, na wewe mfuatilie, kisha unipatie details zake, mimi nitajua namna ya kudili naye.
Nilijua ndoa ni raha, kitu cha thamani, kumbe kizaazaa, hakuna amani. Vita kila siku hatuelewani, ugomvi mpaka kwa majirani, haijulikani mwanaume na
Alafu wewe Unanipa rushwa? Haujui kama mimi ni avande? Wewe rushwa ni mbaya.
Hapana, hiyo sio rushwa. Hiyo ni asante ya wewe kuja hapa na kunisikiliza.
Haya, ongea haraka haraka.
Nilikuwa nauliza eti bosi wako wa kiume huyo Aquino yumo humo ndani?
Sikumbuki vizuri. Fanya jambo ili kumbukumbu zangu zirudi.
Hapo vipi?
Hapa kumbukumbu zimerudi. Lakini zimerudi kwa mbali sana kama hapa na Dodoma.
Na hapo je?
Hapa sasa zimerudi.
Aya, niambie sasa.
Kusema kweli, bosi hajarudi humu ndani.
Kwa hiyo humo ndani yuko madam peke yake?
Kabisa, yupo yeye mwenyewe.
Okay, sawa. Sasa nilikuwa na mazungumzo naye ya muhimu sana. Na napiga simu zangu apokei.
Ke? Wewe vipi? Hebu tulia hapa, hakuna kuingia humu ndani.
Aise, nimekwambia nina mazungumzo naye ya umuhimu sana.
Mazungumzo gani? Toka huko, mazungumzo na mke wa mtu.
Alafu nitakuja nikubonde wewe.
Wewe unaweza kunibonda mimi?
Mna uhakika mmetafuta pori lote na mjauona huo mwili?
Uhakika mzee. Tumemsaka sana hatukumpata. Na mbaya zaidi, katika maeneo yale hapakuwa na nyumba karibu kusema kwamba tungeenda kumsaka huko.
Tukubali tu tulifanya mistake.
Yeah. Tena mistake kubwa sana.
Mimi ndo maana waga namkubali Master Aquino kwa sababu kwenye misheni zake hakunaga mistake iliyotokea kama hiyo.
Escobar, kama ukiendelea kuongea huo upuzi wako, basi nitakumwaga ubongo.
Basi nisamehe mkuu. Nimeteleza tu.
Bizo, sisi sote tunajenga nyumba moja. Hivyo hatupasi kugombana.
Okay. Wanaume, Tukubaliane kwamba kwa sasa Master Aquino ana mashaka sana na sisi.
Hey!
Na hii ishu ya upotevu wa huo mwili porini ni kamari moja mbaya sana. Ni kweli kwamba Master Aquino ana akili sana, lakini sio kwamba sisi hatuna akili. Nina mpango mkakati wa kutuweka sisi salama kabla hajastukia lolote.
Kitu gani kinachofanya unizuie kuingia? Si nishakupatia pesa wewe?
Wewe umepatia pesa ili uingie humu ndani? Uingii.
Huyu ndo anaingia, huwezi kunizuia.
Nakwambia uingii wewe, uingie kibonge, toka.
Nitoka.
Toka.
Hebu nipishe.
Toka kibonge, toka, toka.
Nipishe. Nikwambia nipishe.
Rudisha kwa kitambi kutoka.
Vipi?
Hiki kibonge.
Nenda ndani. Nenda. Unataka nini Dante?
Zebu, unaniuliza nataka nini? Mimi na wewe letu ni moja, mpenzi wangu.
Dante, Sitaki kusikia masuala ya mapenzi. Mapenzi yatakuwa na maana gani kama simuoni mamangu?
Lakini kupitia hili ndio tukamfunga Aquino.
Alafu mamangu atarudi, si ndio?
Njoo tuongelee huku kwanza. Tuongelee kwa kule, hapa kuna liteja.
Sawa.
Sakata lililopo mbele yetu kwa sasa ni mama mkwe wa Master Aquino kupigwa risasi. Na sakata la pili ni Master kumtafuta muuaji kwa hali na mali. Na sakata la tatu ni kuhusu ukweli anaotafuta Master, sisi tunao. Hivyo basi, kama Master akiamua kuiunganisha hii mistari yote mitatu na ikaungana kweli, basi sisi tutakuwa tumeisha vibaya sana.
Kwa hiyo nini kifanyike? Sisi tunakusikiliza wewe tu kama kiongozi.
Kitu ambacho kitatuokoa sisi kwa sasa ni kuwatafutia askari ukweli, tena ukweli uliokamilika. Yaani inamaanisha kwamba tunatakiwa kumkabidhi Master Aquino kwa polisi.
Hapo mbona kama sijaelewa?
Mgana, kwa namna tulivyotengeneza tukio la mauaji na kumpoteza mama mkwe wake, ilitakiwa hadi muda huu tunaozungumza Master Aquino awe ndani kama mshukiwa namba moja kwa kupotea yule mama. Lakini hadi muda huu bado anadunda mtaani. Hii inaonekana dhahiri shairi Master ametumia akili zake kumshawishi mkewe na baba mkwe wake wasitoe taarifa polisi. Sasa basi, sisi inabidi tuwapatie hizi taarifa polisi.
Sikia Zebu, mimi kichwani mwangu huwa na wadudu, na wadudu wangu wananiambia kuwa mama hajafa, na wadudu wangu hawajawahi kuongea uongo. Mama hajafa, niamini mimi.
Sawa Dante, lakini mamangu yuko wapi sasa?
Mama atarudi akiwa mzima wa afya kabisa, ila ili arudi akiwa salama inatakiwa Aquino awe gerezani. Maana jamaa ndo mtoa amri wa mwisho, na watu waliomshikilia mama wanamsikiliza Aquino. Sasa yeye akienda gerezani, wao watakosa mtu wa kuwapa amri, hivyo watamwachia mama kirahisi sana, na mama atarejea nyumbani.
Dante, kweli mamangu atapatikana Aquino akiwa gerezani?
Ndiyo, niamini mimi kipenzi.
Sawa, tunafanyaje basi?
E bwana, mfalme wa Dubai anaitwa Muhammad bin Rashid.
Na mfalme wa huku msituni ni simba.
Na mfalme wa kuuza mabando ya Halotel ni Chris Bando, mzee wa bei Kitonga. Kama unajua na line ya Halotel, mtafute Chris Bando akususie GB za kutosha kwa bei kitonga sana. Hebu watajie namba za Chris Bando.
Namba zake ni 0766586527 au 0615754303. Hakikisha jina linatoka Christopher Luoga.
Sisi tunamwamini Chris Bando, unamtumia pesa anakumiminia GB. Wewe kwa nini usimwamini bwana? Chris Bando, bei kitonga.
Bei Kitonga.
Yeah. Hilo wazo ni zuri. Au nyewe mnasemaje? Eti Mgana,
Eh?
unalionaje hilo wazo la kumkamatisha Master Aquino kwa polisi moja kwa moja?
Aha. Vizuri, vizuri.
Na wewe Skoba?
Eh? Zuri. Zuri.
Safi. Nisikilizeni vijana. Kwa sasa linatakiwa letu liwe moja. Na kinachotakiwa kufanyika kwa sasa ni kutoa taarifa polisi kama raia mwema tu kwamba kuna mama hapa mtaani amepigwa risasi na kuchukuliwa na watu wasiojulikana. Na baada ya hii statement ni lazima jeshi la polisi litafanya uchunguzi. Na baada ya kufanya uchunguzi, moja kwa moja lazima jina la Master Aquino litatajwa. Na likishatajwa, huo ndio utakuwa mwisho wake.
Yeah, ni kweli. Huyu mwamba akiwa gerezani itakuwa vizuri zaidi, maana atashindwa kudili na sisi. Lakini akiwa uraiani huyu mtu atatushughulikia kisawasawa.
Moyo unajitahidi kupambana na hisia hizi, lakini nashindwa.
Hello Master Aquino, uko nyumbani?
Kama ningepata wa kunipenda.
Hapana Keta, nipo lodge now na siwezi kurudi nyumbani mpaka nihakikishe nimempata mama mkwe wangu, ni either akiwa hai ama akiwa amekufa,
Kwa nini umeamua kukaa nje na nyumbani?
kwa sababu simwamini yeyote yule kwa sasa katika hii dunia. Muda wote mke wangu ama baba mkwe anaweza akanichoma, hivyo ni heri niwe mbali nao ili nihakikishe namtafuta mpendwa wao na kuwapelekea.
Okay, anyway, nina habari hapa.
Ipi hiyo?
Niko rada maeneo ya mitaa yako hapa. Namuona yule demu anayekufuatilia akiwa kwenye style ya aina yake. Hii inaonyesha amedhamiria kweli kweli kukufuatilia.
Keta, hakikisha unamkamata. Nataka nionane naye nijue ni kwa nini ananifuatilia.
Okay, limeisha hilo. Nitamkamata soon. Kaa standby na simu yako.
Okay.
Kama mapenzi upofu ni bora nisikone. Kama mapenzi ni hivi, ukae mbali nami. Kama mapenzi upofu ni bora nisikone. Kama mapenzi ni hivi, ukae mbali nami. Nilijua ndoa ni raha, kitu cha thamani, kumbe kizaazaa, hakuna amani. Vita kila siku hatuelewani, ugomvi mpaka kwa majirani. Haijulikani mwanaume nani, mwanamke nani, wote wako sawa.